Yusufu akiwa na miaka 17, kajamaa kanaweka lengo la kwenda ikulu siku moja. Miaka 17. Kalipowaeleza wenzake malengo yake, wakacheka wote, wakasema dogo wewe, hivi ikulu unaisikia au wewe uingie ikulu? Akawaambia kwa neema ya Bwana nitaingia. Mwaka wa 30 bwana mdogo yuko ikulu. Acha kukatishwa tamaa na waliochoka. Lengo ni la kwako, lipambanie. Weka lengo la kuwa na kiwanda baada ya miaka 10. Weka lengo la kumiliki hekari 5,000. Tunakoenda viwanja vinapotea. Mnadhani tutabaki hivi hivi? Milioni 60 saa hizi. Na watu wanazaana na huku baridi ni ya kutosha. Yaani wanaongezeka haraka. Wewe ardhi unauza, wenzako wananunua. Weka malengo. Weka malengo. Sikiliza. Usiombe ukaishi na mwanaume asiye na malengo, utapata shida mama. Au mwanamke asiye na malengo. Na kuna watu wana malengo ya ovyo, eti malengo yeye ni kila fashion kitambaa kitakachotoka ashone. Yaani una malengo ya kijinga sana wewe. Weka malengo ya kimaendeleo. Na ninaposema hivi ninamaanisha hata makanisa yawe na malengo. Yaani mko hapo tu miaka nenda miaka rudi. Hamuongezi eneo la kanisa, hamboreshi miundo mbinu. Yaani mko vile vile miaka nenda miaka rudi, haiwezekani. Lazima uwe na malengo na utembee katika malengo yako. Na Mungu hawezi kukupa kitu ambacho sio lengo lako. Never ever. Atakuwa amekuonea. Yaani Mungu mara pa akupige V8. Hata hujawahi kuwaza kuwa na bajaji. Huyo Mungu si anakuonea tu kabisa.
Kabisa.
Mungu muonevu. V8. Lakini kama lilikuwa lengo lako, Bwana akikuletea ni furaha, na kwa kuwa lilikuwa lengo ulishajipanga kulipokea, utalifurahia. Weka malengo, mtu wa sirari. Haleluya. Jambo la nne, fanya kazi kwa wakati. Kuna watu hawafanyi vitu kwa wakati. Mhubiri 3 utasoma, anasema kila jambo na wakati. Utasikia mtu anakwambia hivi, ningerudi kuwa kijana. Mungu wangu. Mtu wa hivyo maskini alichezea nini? Wakati. Ukisikia tu hiyo kauli, si ano kalingereko bomona ngasomere, hakuna kitu. Ulikuwaga mtoto ukachezea utoto na uhaurudi.
Imeisha hiyo.
Fanya vitu vyako kwa wakati. Moja ya mbingu zinafanya mambo yake kwa wakati. Mungu, tuwe wa kweli. Wale vijana waliotupwa kwenye tanuru, Shadraka, Meshaki na Abednego. Hivi Mungu angekuwaga Mungu wa kuchelewa, angewakuta? Ndio ujue umuhimu wa muda. Dakika moja tu ikikosewa inaleta madhara makubwa. Mungu ni Mungu anayefanya vitu kwa wakati. Kuna wakati wanafunzi walimfuata, akamwambia Bwana, saa imefika, uwe mfalme, si ufanye nini? Akamwambia sikiliza, saa yangu, maana ni mtu anaenda kwa wa. Sasa wewe ni kijana mdogo tu, muda wako haujafika, unaendekeza mapenzi. Ni kuchanganya mafaili, nyakati huzijui. Wakati hayo mapenzi yatakuja kabisa, tena utapewa kanisani mchana kama huu, na utakabidhiwa na utaambiwa enenda kwa amani, na maombi unaombewa. Sasa una haraka gani? Si usubiri wakati. Kuna vitu wakati wake ukifika wala hata uhangaiki navyo wala usumbuki navyo. Kwa hiyo fanya mambo kwa nini? Nakupa hiyo itakutoa kimaisha. Kanuni nyingine, fanya kazi kwa mpango. Kwa maana hii lazima mafanikio yoyote yale lazima yawe na mpango ulioainishwa. Wataalamu wanasema ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Naomba usikilize hii sentence. Ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Once you fail to plan, you are planning to fail. Watu wengi hawashindwi kufanya mambo, watu wengi wanashindwa kupanga mambo. Mnaona hivi tulivyokaa kwenye hili kambi? Ufanisi wa hili kambi sio leo. Ufanisi wa hili kambi ni siku wamekaa kikao cha kupanga kambi. Ndio kabisa. Walisema watu wa mapambo wazungushe watubane, kila mtu awe na kaeneo.
Yaani ulikuwa ni mpango wa mitambo, wafungiwe kabisa pale, njia zibakie ndogo. Na huo ni mpango. Sasa naongea na mtu ambaye hata hakai na mke wake wala mume wake, hawajawahi kukaa eti wanapanga, alafu wanataka watoke kimaisha. Mnatokea wapi? Mungu mwenyewe walikaa wakapanga, au hamjawaona wanapanga? Kikao kilikaa, walikuwa na baraza lao, wakaitana wote watatu, wasema sikilizeni jamani, Mwanzo 1:20. Sasa sikieni, tufanye mtu, tumfanyeje kwa mfano wetu. Akafanya nini? Akatawala. Mpango. Wewe umepanga nini? Tulime heka 10 mume wangu mwaka huu. Baada ya hapo tutauza Kenya au tutaweka stock. Baada ya miezi 8 tutauza. Watu wengi hawashindwi kufanya mambo, wanashindwa kupanga mambo. Na wataalamu wanasema tumia masaa 10 kupanga, alafu utumie moja au mawili kutekeleza. Lakini sisi hatuna masaa ya kupanga, tunang'ang'ana wakati wa kutekeleza. Unatekeleza nini? Kwa hiyo tulia upange. Mungu ni wa mipango, lazima watu wake wa mipango. Sirari lazima iwe na mipango. North Mara Field lazima iwe na mipango. Kama tunataka kutoka lazima tuwe na mipango. Namba 6, fanya kazi kwa ushirikiano. Hutatoka peke yako. Hakuna aliyewahi kutoka peke yake. Unamhitaji mtu. Utamuona baba anamhitaji mwana, mwana anamhitaji roho. Watatu ndio wanakamilisha. Wewe unataka ufaulu peke yako? Hamna. Shirikisha, shirikiana na wengine. Namba 7, fanya kazi kwa uzuri. Yaani jiwekee kwamba mimi ni mtu wa viwango. Na unajua viwango ni kanuni ya mbinguni au ubora au uzuri. Mwanzo 1:31 anasemaje? Mwanzo 1:31. Mungu akaona na tazama kila kitu alichokifanya ni kibaya.
Ni chema sana, chema sana sana.
Ni kibaya. Chema sana. Lakini ukienda Wakorintho wa kwanza 14:40, Wakorintho wa kwanza 14:40 anasema lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Kwa hiyo viwango ni kanuni ya mbinguni. Mungu akiamua kufanya vitu anafanya kwa uzuri. Unataka kulima mahindi, lima kwa viwango. Lima kwa kuzingatia kanuni za kilimo. Achana na yale mambo ya babu zetu ya kurusha, tangulia nitakukuta. Oi, tangulia nitakukuta. Yaani tangulia nitakukuta. Wewe. Leo watu wanalima kitaalamu, heka moja ikupe mazao mengi. Sasa unarushaga bado tu tangulia nitakukuta. Ndio wewe. Hamna. Ili upate ubora, zingatia kanuni za ubora. Yaani kama unajua hakitakuwa bora, bora usikifanye. Leo vinatafuta vitu bora. Kwa hiyo panga, jiwekee malengo kuzalisha vitu vizuri na bora. Na mwisho, kanuni ya pili kutoka mwisho, fanya tathmini ya kazi zako. Kama ni kilimo, kifanyie tathmini. Kama ni mtu wa ofisini, jifanyie tathmini. Hivi ninavyoenda natimiza majukumu yangu vizuri? Kama wewe ni mama wa familia, jifanyie tathmini. Ni baba, jifanyie tathmini. Yesu mwenyewe alijifanyia tathmini. Siku moja akamwambia wanafunzi wake, sikia, jamaa zangu, sikia. Hivi watu wananisema mimi ni nani? Tathmini hiyo anataka ajijue anachukuliwaje. Kama wakaongeongea, Petro akasema, Bwana, sikia, wewe ni mwana wa Mungu. Hapo akaambiwa, sikia, hujasema wewe, hizo sio akili zako Petro, akili zako tunazijuaga. Huyo ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo jifanyie tathmini. Unavyoongoza ni sawa, unavyokwenda ni sawa, uchumi unavyoenda ni sawa, hiyo ofisi inakuwa au inakufa. Je, uendelee au uahirishe? Ubadili nini, nini uongeze? Fanya tathmini. Na la mwisho, ili ni la maana pia, ambalo hata Mungu mwenyewe alilifanya. Jiwekee utaratibu wa kupumzika. Sikiliza, mimi ndo namalizia hapo, sitaendelea. Tunavyoishi au tunapoishi tunaisha. Narudia, tunavyoishi tunaisha. Kuna watu mpaka watapelekwa kwenye jeneza hawajawahi kuishi, ila walikuwa wanapambania maisha ili baadaye waishi. Maisha ni haya.
Haya.
Sasa kwenye kupumzika kuna mambo kadhaa, ngoja niyaseme kwa haraka. Moja, pumziko la kwanza ni lile la kawaida. Nimefanya kazi sana, naweza kajipa kamda ka kupumzika. Lakini la pili, lala usingizi. Ukilala vizuri utapata mawazo mazuri ya kazi. Tatu ni pumziko la siku ya saba. Acha kufungua biashara au kufanya kazi siku ya Sabato. Mungu mwenyewe aliacha. Wewe ni nani uendelee? Na ukiendelea bila Mungu utatoboa. Acha, funga, acha hata vitu vyako vijue leo ni Sabato. Yaani nifanye mpaka duka lielewe leo Sabato, kufuli aligusu. Na lenyewe lijiachie, lijue kabisa. Fanya watumishi wako wajue Sabato ni Sabato. Lakini namba 4, pumziko lingine, jipe mtoko. Narudia, jipe mtoko. Maisha ni haya haya, wewe kaa tu hapo sasa. Unafikiri kuna mengine baada ya hayo? Chagua. Wale watumishi tunasema ana likizo yake ya siku 28. Tembelea ndugu, nenda kijijini, refresh, nenda uone ulikotoka, na ndio utaona jinsi Mungu alivyokubariki. Hey. Lakini hata kama sio mtumishi, wewe ni mfanyabiashara, jamaa yangu, makambi kama haya, amua kutulia miguuni pa Yesu. Na kama vihela vimekutembelea, utakufaga na hela zako, hata ndege hujapanda. Sio ende hapo mwanzo ukate tiketi uende Dar es Salaam. Na hela unazo, unajidai una hela hazikufaidii kitu. Hamna. Maisha ni haya. Sisemi hiyo ni kutumia vibaya hela, ninasema iwe kwenye mipango. Mimi ya maisha nimekata. Kutoka lazima nitoke. Hata kama atakuja silali kuzurura kwenye maduka, nimetoka. Weka tu hapo sasa. Serengeti iko hapo, watu wanaisikiaga tu. Tena mimi nimefurahi kuisogelea. Taenda hivi karibuni tu. Umeng'ang'ana mwaka mzima, umehangaika kutafuta mahela na wengine wanakudhulumu, hata kula hauli. Nenda pumzika kabisa huko. Na unaenda kwa malengo. Pata huko mzee, tulia na mama pale. Mwambie mama sasa huku ni kuomba na kula na kupanga maisha yajayo. Tunazidiwa na wenzetu, tunafikiri kile wanachofanya ni starehe. Hapana, ule ni mkakati pia wa kiuchumi, na ukibadili mazingira unapata maono mapya. Na kama unaona tu nyumba zinaanguka, hata ghorofa hujawahi ona. Toka nenda. Nenda pale Mwanza, nenda pale Malaika. Kaa na kiti chako, upepo unavuma kutoka.
Malaika ni pazuri.
Hizo ni hela sasa, sio maombi. Hela.
Kwa siwa.
Kwa hiyo hili la mwisho huwa wanalifanya baada ya kupata hela sasa.
Kwa siwa.
Utamwona Mungu ametulia siku ya saba, anasema anaona kila kitu alichokifanya ni chema. Anafurahia matokeo ya maumivu na jasho. Sasa wewe una jasho unataka ukafurahie nini? Furahia alafu rudi hata hamna hata hela ya ada ya wanafunzi. Kwa hiyo nataka niwatie moyo, na hilo linaweza likafanywa hata kikanisa. Jamaa yangu, sikiliza moyo. Hey, hapa wamama wakimaliza mwaka wamefanya kazi kubwa ya injili, wanachukua kosta yao Mwanza. Nenda wanasali pale Kirumba. Hey, wanaona ziwa. Hey, wanamshangilia Bwana.
Amina.
Wanakutana haleluya.
Amina.
Maisha ni haya haya, hakuna mengine.
Mtaenda au ni amina tu, mtaenda.
Na ili yanoge, kataa umaskini kwa jina la Yesu. Kama unasema mchana wa leo, Mungu nisaidie. Kwa kweli umaskini sio dili. Si baba, tuombe pamoja.